Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho yangu. Na kwa majina yangu naitwa Amon Mandele. Kwa wale wanaofuatilia mafundisho kwenye YouTube, basi kwenye YouTube jina langu la YouTube ni Amon Mandele. Ukisearch Amon Mandele utapata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Lakini ili uweze kupata mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Mungu akubariki tena, narudia tena, Mungu akubariki sana, na karibu tujifunze siku hii ya leo. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema tofauti kubwa ya tajiri na maskini. Tofauti kubwa ya tajiri na maskini. Na tajiri na maskini. Tunajua kwamba kila mahali kuna watu ambao ni matajiri na kuna watu ambao ni maskini. Na kama kuna watu wa aina hizi mbili, lazima hao watu wako tofauti. Lazima hao watu wako tofauti. Matajiri wapo kila mahali na masikini wapo kila mahali. Hakuna kinachotokea bila sababu. Kuna kitu cha msingi ambacho kinatofautisha watu wawili. Kwa nini huyu awe maskini na kwa nini huyu awe tajiri? Lazima kuna vitu ambavyo vinawatofautisha watu wawili. Kwa lazima ujiulize maswali, kwa nini watu wengine ni matajiri na wengine ni maskini? Kwa nini maskini ni wengi zaidi kuliko matajiri? Kwa nini watu wengine walikuwa matajiri na sasa ni maskini? Kwa nini watu wengine utajiri wao unaongezeka siku kwa siku? Unaongezeka siku kwa siku. Kwa nini? Haya ni maswali ya msingi ambayo unatakiwa kujiuliza, Na ukipata majibu yake ndicho ambacho kitakusaidia wewe kupiga hatua au kufanya maamuzi ya tofauti na jinsi ambavyo ulikuwa umezoea. Tofauti kubwa kati ya masikini na matajiri ni uelewa. Ni uelewa. Ni uelewa. Narudia tena, tofauti kubwa kati ya masikini na tajiri ni uelewa. Ni knowledge. Ni knowledge. Watu ni matajiri kwa sababu wanajua namna ya kuwa tajiri na kukaa mbali na umaskini. Na kukaa mbali na umaskini. Tofauti kubwa iliyopo kati ya masikini na tajiri ni uelewa, ni knowledge. Ni knowledge. Huwezi kubadilisha namna unavyoishi sasa, vinginevyo unajua kuwa unaweza kufanya vizuri zaidi kuliko unavyofanya sasa. Kuliko unavyofanya sasa. Hakuna namna ambavyo unaweza kubadilisha namna unavyoishi sasa bila kujua kwamba unaweza kufanya vizuri zaidi kuliko unavyofanya sasa. Usitarajie matokeo tofauti kwa kufanya kitu hicho hicho au bila kubadilisha namna unavyoishi. Namna unavyoishi. Kinachotofautisha masikini na tajiri ni uelewa. Kinachotofautisha masikini na matajiri ni ufahamu. Kuna vitu ambavyo tajiri anajua ambavyo masikini hajui. Masikini hajui. Kumbuka, kupata kile ambacho hujawahi kuwa nacho, lazima ufanye kile ambacho hujawahi kufanya. Lazima ufanye kile ambacho hujawahi kufanya. Kufanya kitu kile kile kwa namna ile ile na kutarajia matokeo tofauti ni maana nyingine ya utaira. Huwezi kufanya kitu kile kile kwa namna ile ile alafu kutarajia matokeo tofauti. Kuna vitu vingi sana ambavyo tunahitaji kujifunza ili tuweze kufanikiwa kwenye kila eneo la maisha yetu. Kwa kinachotofautisha maskini na tajiri ni uelewa. Kinachotofautisha masikini na tajiri ni ufahamu. Unafahamu? Kwa kuna mambo mengi ambao watu waliofanikiwa kwenye maisha yao wanajua. Lakini pia kuna mambo mengi ambao watu hawajafanikiwa kwenye maisha yao hawayajui. Hawayajui. Hawajui. Kutoka kwenye umaskini na kuwa tajiri lazima ujaribu kile kitu ambacho hujawahi kujaribu. Kutoka kwenye umaskini na kuwa tajiri lazima ujaribu kile ambacho hujawahi kujaribu. Hujawahi kujaribu. Na hii inaanza kwa kutafuta uelewa sahihi. Hii inaanza kwa kutafuta uelewa sahihi. Huwezi kufanya kitu ambacho hujawahi fanya kwenye maisha yako bila kupata uelewa sahihi. Watu wengi wamekuwa ni wavivu kutafuta maarifa. Watu wengi wamekuwa ni wavivu kutafuta kujiongezea maarifa. Watu wengi wamekuwa ni wavivu. Watu wachache sana ambao wamewekeza kwenye kutafuta ufahamu. Watu wachache sana ambao wamewekeza kwenye kutafuta uelewa. Kwenye kutafuta uelewa.
Na wanashangaa kwa nini wako hivyo walivyo. Wako hivyo walivyo kwa sababu ya kile wanachokijua. Kwa sababu ya kile wanachokijua. Na ndio maana Hosea 4:6 anasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo nikitaka kuongezea kwamba watu wengi ni maskini kwa sababu ya kukosa maarifa ya kupata utajiri, kwa sababu ya kukosa maarifa ya kufanikiwa, na ndio maana wamebaki kwenye hiyo hali walionayo. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wanasema kwamba knowledge is power. Uelewa ni nguvu, ufahamu ni nguvu, ufahamu ni nguvu, ufahamu ni nguvu. Kinachotofautisha kati ya masikini na tajiri ni uelewa, ni uelewa. Uelewa juu ya fedha, uelewa namna ya kutengeneza fedha, uelewa namna ya biashara, uelewa vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kwa kufanya wewe ujikamue kiuchumi. Utofauti wao juu ya hayo mambo ndivyo ambavyo vinafanya mtu huyu awe maskini na mwingine awe tajiri, na mwingine awe tajiri, na mwingine awe tajiri, na mwingine awe tajiri. Yohana 8:32 nasema kwamba tena mtaifahamu kweli, nayo kweli itakuweka huru. Tunachohitaji kujua ni ukweli. Tunachohitaji kujua ni kitu gani ambacho kinahitajika ili tuweze kufanikiwa, ili tuweze kupata mpenyo kwenye maisha yetu. Uhuru wa kifedha unaenda sambamba na uelewa wako juu ya mafanikio. Hakuna uchawi katika mafanikio. Kinachotakiwa ni kuelewa na kufanya kitu sahihi kuhusiana na ndoto zako. Kinachotakiwa ni uelewa na kufanya kitu sahihi kuhusiana na ndoto yako. Kuhusiana na ndoto yako. Watu wengi wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mungu anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kumbuka kwamba Mungu ana kila kitu. Lakini pamoja na kuwa Mungu ana kila kitu, kuna maarifa ambayo tunatakiwa kuwa nao, kuna uelewa ambao tunatakiwa kuwa nao ili kuweza kufurahia mafanikio chini ya jua. Chini ya jua. Tukiyakataa maarifa, hakuna chochote kinachoweza kubadilika kwenye maisha yetu. Tukikataa kutafuta uelewa sahihi, hakuna kitu chochote kile tutakachoweza kufanikiwa kwenye maisha yetu. Utajiri umewakataa wengi kwa sababu ya kukosa maarifa. Utajiri umewakimbia watu wengi kwa sababu ya kukosa uelewa sahihi. Matajiri wanajua namna ya kutengeneza hela na kuhakikisha kwamba hazipotei, na kuhakikisha kwamba hazipotei. Kuna watu wengi ambao kwa wakati mwingine wewe unawajua kwamba waliwahi fanikiwa, waliwahi kuwa na hela, lakini sasa hawana. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwa hawajui namna ya kuhakikisha kwamba fedha hazipotei. Walikuwa hawajui namna ya kuhakikisha kwamba huo utajiri unakuwa endelevu au haya mafanikio yanakuwa endelevu. Matajiri wanajua namna ya kuweka akiba na kuwekeza. Wanajua vitu ambavyo maskini hajui, watu ambao hawajafanikiwa hawajui. Narudia tena kwamba utofauti, kitu kinachotofautisha kati ya maskini na tajiri ni uelewa. Hicho ndicho kinachotofautisha. Hicho ndicho kitu kikubwa kinachotofautisha. Watu wengi walikuwa matajiri na sasa ni maskini kwa sababu walikuwa hawana uelewa sahihi juu ya mafanikio. Walikuwa hawana uelewa sahihi juu ya fedha. Walikuwa hawana uelewa sahihi juu ya utajiri, na ndio maana sio matajiri tena. Lakini ambao wana uelewa sahihi, utajiri wao unakuwa endelevu. Mali wanazozipata hazipotei, kwa sababu wanajua namna ya kuhakikisha kwamba mali wanazozipata hazipotei. Wanajua namna ya kuhakikisha kwamba fedha wanazozipata hazipotei. Wanajua namna ya kuhakikisha kwamba fedha zao zinaongezeka siku kwa siku, siku kwa siku. Mithali 4:7 inasema bora hekima. Mithali 4:7 inasema bora hekima, bora hekima. Basi jipatie hekima, naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Jipatie ufahamu. Wote waliofanikiwa wamewekeza, watu waliofanikiwa, watu ambao ni matajiri wamewekeza katika kutafuta ufahamu, wamewekeza katika kutafuta maarifa, katika kutafuta maarifa, maarifa juu ya biashara, maarifa juu ya uwekezaji, maarifa juu ya biashara, wamewekeza, wamewekeza. Isipokuwa watu ambao ni maskini ndio ambao hawajawekeza kwenye maarifa. Kumbuka Sulemani ambaye alikuwa na hekima sana, anasema kwa naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Mithali 4:7, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu, jipatie maarifa, jipatie uelewa.
Hakuna namna ambavyo unaweza kufanikiwa kwenye eneo lolote ile bila kutafuta taarifa sahihi, bila kutafuta ufahamu sahihi. Hakuna namna ambavyo unaweza kufanikiwa. Hakuna namna ambavyo unaweza kufanikiwa. Mithali 8:14 inasema, mashauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi. Mimi ufahamu, mimi nina nguvu. Mimi ufahamu, mimi nina nguvu. Mimi ufahamu, mimi nina nguvu. Kwa mapato yako yote tafuta ufahamu, tafuta maarifa, tafuta uelewa sahihi, tafuta uelewa sahihi, tafuta uelewa sahihi. Kuna watu wengi ambao wanafikiri kwamba elimu yao ya darasani inaweza kuwasaidia. Elimu ya darasani haiwezi kukusaidia wewe, haiwezi kukusaidia wewe kujikwamua kiuchumi. Elimu ya darasani haiwezi kukusaidia wewe kutoka kwenye hiyo hali ulionayo na kwenda kwenye hali nyingine. Kuna elimu nyingi, kuna vitu vingi ambavyo watu kujifunza darasani, ndivyo ambavyo unatakiwa kujifunza sasa. Jifunze habari ya ujasiriamali, jifunze habari ya uwekezaji, jifunze mambo mengine yanayohusiana na hela, kwa sababu hiyo elimu inakosekana darasani. Narudia tena kwamba tofauti kubwa kati ya maskini na tajiri ni uelewa, ni ufahamu. Kuna mambo ambayo matajiri wanajua juu ya fedha ambayo maskini hawajui. Kwa hawajui wafanye nini ili waweze kuweza kutoka kwenye hiyo hali. Lakini Biblia inasema kwamba kwa mapato yako yote tafuta ufahamu. Kwa mapato yako yote tafuta ufahamu. Anasema bora hekima, bora hekima, bora hekima. Lazima uwekeze kwenye kutafuta uelewa sahihi. Lazima uwekeze kwenye kutafuta maarifa sahihi kama unataka kutoboa, kama unataka mpenyo kwenye maisha yako. Vinginevyo hautatoka kwenye hali ulionayo. Vinginevyo hautatoka kwenye hali ulionayo. Kwenye hali ulionayo. Kwenye hali ulionayo. Tofauti kubwa kati ya tajiri na maskini ni uelewa. Kuelewa juu ya fedha, uelewa juu ya ujasiriamali, uelewa juu ya biashara. Ndicho ambacho kinawatofautisha watu wawili. Huo utofauti ndio ambao unafanya huyu awe tajiri na huyu awe maskini. Awe maskini. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Tafuta maarifa, tafuta uelewa sahihi. Tafuta uelewa sahihi juu ya fedha, tafuta uelewa sahihi juu ya biashara, tafuta uelewa sahihi juu ya uwekezaji, tafuta uelewa sahihi juu ya fedha, juu ya fedha. Tafuta uelewa sahihi. Tafuta uelewa sahihi, na ndivyo utapata matokeo chanya, na ndivyo utatoka hapo ulipo na kwenda kwenye hatua nyingine ya kiuchumi. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Cha msingi, chukua hatua. Na kama utachukua hatua kutafuta uelewa sahihi, utatoka kwenye hali ulionayo na kwenda hatua nyingine katika jina la Yesu. Uelewa sahihi ndio kitu cha msingi. Kumbuka tumeangalia Hosea 4:6 kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Nami nasema kwamba watu wengi wako ni maskini kwa sababu ya kukosa maarifa juu ya utajiri, juu ya kupata mali. Wamekosa maarifa na ndio maana wapo kwenye hiyo hali walionayo sasa. Tafuta maarifa, tafuta uelewa sahihi, tafuta uelewa sahihi. Nunua vitabu, nunua vitabu vinavyohusiana na habari ya ujasiriamali, vinavyohusiana na habari ya uwekezaji. Nunua vitabu kwa mapato yako yote. Tafuta ufahamu kama tulivyosoma kwenye Mithali 4:7. Kwa mapato yako yote tafuta ufahamu. Kwa mapato yako yote tafuta ufahamu. Mungu akubariki sana. Na kama unataka kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Kumbuka, umaskini sio sehemu yako. Tafuta uelewa sahihi na utatoka hapo ulipo na kwenda hatua nyingine katika jina la Yesu. Amen.